Ndugu mtazamaji wa BM Media, karibu sana. Leo tutakuhabarisha kuhusu hadithi ya Nabii Hagai kama ilivyoandikwa katika Biblia. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu ya BM Media ili upate taarifa na hadithi nyingine za kuvutia. Utangulizi wa kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai ni kitabu kidogo chenye sura mbili tu, lakini kina ujumbe mzito na wenye nguvu. Kimeandikwa baada ya Waisraeli kurudi kutoka uhamishoni Babeli, ambapo walikaa huko kwa miaka 70. Waliporudi Yerusalemu, walikuwa na kazi kubwa ya kujenga upya nchi yao iliyokuwa imeharibika, ikiwemo hekalu la Mungu lililokuwa limebomolewa na Wababiloni. Lakini miaka 16 ilipita, na badala ya kuendelea na ujenzi wa hekalu, watu walishughulika na mambo yao binafsi. Hapa ndipo Mungu alimuinua Hagai, akitumia sauti yake kuwakumbusha watu wajibu wao. Ujumbe wa kwanza, kuzingatia vipaumbele. Katika mwaka wa pili wa utawala wa Mfalme Dario, katika mwezi wa sita, siku ya kwanza, neno la Bwana lilimjia Hagai. Alitakiwa kupeleka ujumbe huu kwa viongozi wawili wa Israeli, Zerubabeli mtawala na Yoshua kuhani mkuu, pamoja na watu wote. Ujumbe ulikuwa wazi na mkali. Je, ni wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zilizopambwa kwa mbao, wakati nyumba hii hekalu iko katika magofu? Hagai 1:4. Hagai aliwaeleza kuwa maisha yao yalikuwa magumu kwa sababu ya uzembe wao. Walijitahidi sana kufanya kazi, lakini hawakuona matunda ya jasho lao. Walipanda mbegu nyingi, lakini walivuna kidogo. Walikula, lakini hawakushiba. Walikunywa, lakini hawakutosheka. Walivaa nguo, lakini hawakupata joto. Hata wale waliofanya kazi kwa ujira waliona mishahara yao ikipotea, kama vile imewekwa kwenye mifuko iliyotoboka. Mungu alifafanua sababu ya yote haya. Kwa sababu ya nyumba yangu ambayo iko katika magofu, wakati kila mmoja wenu anajishughulisha na nyumba yake mwenyewe. Hagai 1:9. Mungu alikuwa amezuia mvua na umande, na alikuwa amesababisha ukame juu ya milima, mazao na juu ya kazi zote za mikono yao. Maneno ya Hagai yaliwagusa mioyo ya Zerubabeli, Yoshua na watu wote wa Israeli. Waliposikia ujumbe huo, walihisi heshima na hofu kwa Mungu. Walitubu na kuamua kuanza kazi ya ujenzi wa hekalu. Waliongozwa na viongozi wao, na ndani ya siku 24 tu tangu neno hilo kutolewa, waliweka mioyo yao kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ujumbe wa pili, ahadi ya utukufu mkuu zaidi. Baada ya mwezi mmoja, Mungu alimtumia tena Hagai na ujumbe wa faraja. Aliwauliza watu walioona hekalu la zamani la Sulemani lilivyokuwa lenye utukufu. Baadhi yao walikuwa wazee na walikumbuka uzuri wake. Walilinganisha na hekalu hili jipya ambalo walikuwa wakijenga, na lililinganishwa na kitu kidogo na kisichokuwa na thamani machoni mwao. Mungu alijua hili na alitaka kuwapa matumaini. Akasema, jitie nguvu Zerubabeli, jitie nguvu Yoshua, jitie nguvu enyi watu wote wa nchi, na mfanye kazi, kwa maana mimi nipo pamoja nanyi. Hagai 2:4. Kisha akatoa ahadi kuu. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Hagai 2:9. Aliahidi kwamba angeitikisa mbingu na nchi, bahari na nchi kavu, na angewatikisa mataifa yote, mali yote ya mataifa yangekuja kwake, na angeijaza nyumba hii kwa utukufu. Mungu alisema, fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Hagai 2:8. Hii ilikuwa ni faraja kubwa kwa watu ambao hawakuwa na mali nyingi, akimaanisha kwamba utukufu wa hekalu hauwategemei utajiri wa kibinadamu, bali nguvu na baraka za Mungu. Ujumbe wa tatu, neno la uthibitisho na baraka kwa Zerubabeli. Katika mwezi wa 9, neno la Bwana lilimjia Hagai tena, akimwambia Zerubabeli kwamba Mungu ataikomboa Yerusalemu. Mungu alitoa ahadi ya kuvitikisa vitu vyote, kuangamiza falme na mamlaka ya mataifa, lakini alimwahidi Zerubabeli, katika siku hiyo nitakutoa wewe, e Zerubabeli mwanangu, mtumishi wangu, nami nitakuweka kama muhuri, kwa maana nimekuchagua. Hagai 2:23. Ahadi hii ya muhuri ilikuwa na maana kubwa. Muhuri ulikuwa ishara ya mamlaka, uthibitisho wa utawala. Mungu alimchagua Zerubabeli, akimpa heshima na hadhi ya kipekee. Hili lilimwonyesha Zerubabeli na watu wote wa Israeli kwamba Mungu alikuwa pamoja nao na kwamba kazi yao ya kujenga hekalu haikuwa bure. Mwisho wa hadithi na ujumbe wa leo. Hadithi ya Hagai inatukumbusha umuhimu wa kumpa Mungu kipaumbele katika maisha yetu. Mara nyingi tunajishughulisha na mambo yetu binafsi, nyumba zetu, kazi zetu, ndoto zetu, huku tukimsahau Mungu. Hagai anatukumbusha kwamba baraka za kweli hutoka kwa Mungu na kwamba tunapomtii na kumheshimu, yeye hutubariki na kutuweka salama. Hata kama mazingira yetu yanakatisha tamaa, Mungu anatoa ahadi ya utukufu mkubwa zaidi na amani ya kudumu. Asante sana kwa kutufuatilia katika BM Media.
Tafadhali kumbuka kusubscribe chaneli yetu kwa ajili ya hadithi na habari nyingine nyingi. Tukuombeane baraka na tutakutana tena hivi karibuni.